Zuri liwe zurini na Mungu kumpendeza. Si, ha? Enzi zetu kama hizo kwamba tukishakaa kuimba raha, ila sasa hivi nipo peke yangu. Haya. Ngoja nifagie nikapike kwanza. Jamani, kuna mtihani gani tena? Mtoto kaingia ndani wangu. Subhanallah. We Saidi. Saidi. Saidi mwanangu.
Na mama.
Hebu njoo kwanza. Haya. Umefanya nini huko nje?
Ah, hamna kitu mama.
Hamna kitu, macho yote unaangalia kule. Mwanangu, ushafanya balaa gani? Kila siku wewe mabalaa tu. Kuna tatizo gani huko?
Nilikuwa na kitu tu ndani mama, hamna shida yote mama.
Kama kuna balaa sasa hivi humu ndani mwangu utahama.
Hamna tatizo mama, hamna kitu chochote.
Hamna tatizo, macho kule anatizama nini? Sitaki kesi sasa hivi mimi humu ndani mwangu.
Mama, hamna tatizo.
Utahama, na kama kuna kesi humu ndani utahama.
Mama, hamna kitu chochote, usiwe na wasiwasi. Mama, endelea kufagia tu.
Haya sawa. Hakuna shida. Endelea na shughuli zako, mimi naendelea kufagia.
Hamna shida mama, wewe endelea kufagia.
Tena ikawaje?
Manchester kanipeleka fyongo.
Kupeleka Fyongo.
Jana na Ndio, alikuwa anacheza na West Ham.
West Ham.
Ndio.
Ah.
Yule nani yule Kunya yule soka nipelekesha jana.
Ah.
Kakosa goli, penalti kaitupa.
Ndio ala si Bruno yake.
So Bruno kaipiga juu.
Wewe mwanangu, wenja nikupe odi.
Odi unajua.
Jana muhindi nimempiga.
Wa kwani mnaongea nini?
Umempiga laki ngapi?
Acheni kubeti mwanangu, kubeti ndio kazi gani hizo? Kazi zipo tele mitaani, madili yapo kibao, kapigeni kazi mwanangu, acheni na michezo ya kubahatisha mwanangu.
Basi we tupe hizo kazi, tupe hizo
Hizo pesa
Ah,
kazi.
zitapotea tu,
oya vipi
Tupe
kuna hela
huyo?
hizo kazi basi.
hizo hela mnatupa tu.
We mtoto wa mama, we kaa tu.
Tupe hizo kazi.
Kazi basi.
Kubeti hadianza sie au vipi?
Mwanangu, kazi hiyo, katafuteni kazi mufanye basi.
Tupe kazi kijana,
Na we beti.
Beti tu
tupe.
Hadianza sie
tupe hizo kazi.
Tupe hizo kazi basi.
kubeti. We una kazi upo maskani.
Poa, poa mwanangu, poa.
Saidi. Nigee kizoleo huko ndani, nataka nizo haya mataka.
Chapa mama.
Haya.
Mama, mimi natoka kidogo, naenda hapo maskani kidogo kutia story na washikaji zangu.
Haya sawa, lakini sitaki kesi za kila muda.
Sawa mama, shakusikia.
Si ndio?
Wewe kagua mtambo hapo wa kwenda.
Oh, tambo.
Kama bei gani huo mwanangu?
Mpe kadhaa tu hapo.
Shingapi?
200,000 tu mwanangu, sasa tunaga bei.
Oh, 200,000 au sio?
Toa 200,000 tu.
Oya mwanangu, hebu kagua kidogo.
Hebu nione.
Vipi natufaa au?
Tambo liko very au?
Ah, natufaa liko very haswa.
Ah, la kubetia au sio?
Ah, kabla yeye naweza kubetia tu mwanangu.
Poa.
Hii mwanangu kwa kusomea yani ndio show sasa hii mwanangu. Hebu kagua mwanangu. Utakiona.
Iko fresh lakini mimi naitaka. Wewe mwanangu, mimi naitaka hii.
Poa, hamna noma, toa hizo hela, mimi nakusikilizia.
Wauza shinga.
200,000 mwanangu mtambo.
Nipe 100,000.
Da, 100,000 vipi bosi wangu, niongeze basi hiyo 10.
Mimi na 100,000 tu.
Nipe 100,000 basi bosi wangu, kwa vile mdogo wangu.
Okay, zuia subiri nimpigie
Kwa mwachie kwa 100,000 hiyo mwanangu.
Hakika weka mtambo fresh alafu chukua kwa hiyo 100,000 utakayo.
hapa, pesa sinayo hapa, subiri nimpigie mwanangu aniletee. Zuia kwanza.
Okay, mimi nakusikilizia basi.
Okay.
Poa, hamna noma, wewe sikilize wewe mshikaji wako. Okay.
Halo. Bosi, leo umenipa taarifa asubuhi umeibiwa simu. Hapa maskani kaja kijana anauza simu. Bosi, mimi na wasiwasi. Hii simu huenda ikaya kwako. Ndiyo bosi. Ndiyo. Niko maskani hapa nazugazuga, harakisha. Ndiyo harakisha.
Hakika yani yule dogo lazima ataichukua tu. Mimi nakubali kabisa ni simu.
Oya, tulia jamaa, nakuja nao mzigo wako.
Mambo ya kuenda huko.
Poa, mimi nasubiria.
Wewe subiri dakika moja tu hapo, anafika. Yuko wapi yule dogo?
Yule kaondoka yule.
Mshikaji vipi, atakuja ama vipi?
Atakuja, wewe subiria.
Nishachoka kustahimili mwanangu. Mimi
Oya, simu kali hiyo mwanangu.
Eh, atakuja, mimi simu naitaka.
Tena afanye aje? Kwani uko wapi?
Yaani faa kwenye football.
Hiyo hakika, yani popote mwanangu kambi hiyo.
Osio. Poa. Inakufaa kwa mikeka.
Nini mwanangu?
Ulijikuta mambo sio?
Yaani umeiba simu.
Simu sasa.
Simu maelewana au sio?
Oya.
Oya ndio.
Oya mwanangu, msiba ukuhusu. Na kuomba tulie mwanangu.
Au oya.
Kwa msiba sawa hivi. Tunaombeni mtulie mwanangu.
Tulia. Subirini.
Ulijikuta mjanja
Oya subirini.
Mwanangu, ndio mwanangu.
Huyo kafanya nini huyo?
huyu kaniibia simu yangu mimi leo asubuhi.
Una uhakika kaka kuibia huyo?
Ndio.
Ndio mwanangu, si tulikuwa pamoja na mimi nasema huyu kaja pale kachukua simu kenda
Oya,
Oya,
mwanangu.
simu umepata wapi?
subiri.
Bado na mwanangu,
Hivi nyie, huyu kijana mnamfahamu anakaa wapi?
chini kidogo vipi kwani?
Mimi namjua mpaka kama.
Fanya nini hapa?
Fanya nini hapa?
Wewe mwanangu, huyu ni mwizi.
Eh?
Huyu ni mwizi huyu.
Huyu ni mwizi mwanangu, kaja katuibia tambo letu, katuibia tambo letu mwanangu.
Ah, mshikaji, huyu mshikaji, ah, na si wenyewe katuibia huyu jamaa huyu.
Huyu ni mshikaji. Huyu ni mwizi anajulikana hapa mtaani.
Kaja kutuibia huyu jamaa.
Katika hichi kijiji yeye ndio mwizi nambari moja.
Ah, huyu mshikaji ndiye mwizi.
Leo kaiba simu anakuja kuniuzia mimi.
Oya wewe. Hii ndio simu alikuja iba. Ah.
Eh, leo ananiuzia.
Bado hujatosheka.
Oya nyanyuka, oya nyanyuka, oya nyanyuka,
Lakini mwenyewe
Kuiba.
nyanyuka, nyanyuka.
Oya, tulia tulia.
Hivi nyie, huyu kijana mnamfahamu anakaa wapi?
Mimi namjua mpaka kama, mpaka bi mkubwa wake namjua.
Ndio tunafahamu.
Yaani pelekeni kwao.
Basi Yaani
Pelekeni.
Kwa twende naye.
ukiangalia hivi familia yake ilivyo na anavyoiba, hata sababu ya mamake ana shida.
Eh, sisi wa kuiba huyu jamaa.
Ha? Shemegi.
Ni wewe?
Huyu mshenzi kaja kufuata nini huku nyumbani kwangu tena? Si tushaachana huyu? Nyie washenzi mmekuja kufanya nini nyumbani kwangu? Na mwanangu kafanya nini pale chini? Na wauliza nyinyi, nataka munijibu, hapa kwangu mmefuata nini?
Mwanao ni mwizi. Tena ni mwizi hapa mtaani. Tumeshachoka na visa vyake. Mwanao ni mwizi.
Mwizi?
Ndiyo ni mwizi. Alikuwa tayari kashaniibia simu yangu na alikuwa anaenda kuiuza simu yangu. Lakini nimeipata maskani hii.
Mwanangu hawezi kuwa mwizi hata siku moja. Halafu hapa kwangu umefuata nini? Hiyo ni bifu yako binafsi tu. Mwanangu mimi siwezi kukubali kwa sababu hapa katoka hawezi kuwa mwizi. Kwani hapa kwangu mwanaume amefuata kitu gani na mimi nishaachana na wewe, mbona bado unanifuatilia?
Unavyonifikiria wewe, mimi siko hivyo. Kumbe wewe ndo mnafiki. Nataka uniambie, kwa nini hukuniambia kama una mtoto kipindi chote ambacho nilikuwa na wewe? Na nataka uniambie baba wa mtoto ni nani?
Aha, kwa hiyo nataka kumjua baba mtoto, si ndio?
Ndiyo.
Sawa, ngoja nikuitie ili upate kumjua. Mume wangu. Mume wangu.
Naam, mke wangu.
Hebu njoo kidogo hapa nje.
Wewe lakini.
Kwema salama tu.
Ha?